Kwa kupigwa kwake msalabani Yesu akuteketeza shetani na kazi zote, magonjwa yote ya kwenye kifua, magonjwa yote ya tumbo, tumbo la uzazi, utumbo mpana, utumbo mwembamba, mgongo, shingo, kifua, mapafu, moyo, diaphragm, damu yote, katika jina la Yesu aliye hai,
Asante Kristo kwa kuniondolea magonjwa. Asante kuondoa mateso yote ndani ya kwenye mwili huu. Asante kwa mateso yote yamekwisha, yamekwisha, yametoweka. Bwana asante, asante Kristo, asante Kristo, asante Bwana kwa uponyaji. Baba nakushukuru, Baba nasema asante, nasema asante Mtakatifu, asante kwa ajili ya uponyaji wako Bwana, asante kwa uponyaji wako Baba, umeondoa magonjwa
katika jina la Yesu. Pepo wachafu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, pepo kuzimu, pepo majini, upao katika mgongo, katika nyonga, katika macho, kwenye masikio, kwa jina la Yesu Kristo, maradhi yote toka, toka, uondoke na usirudi tena, katika jina la Yesu wa Nazareti.
nina nasema asante.
Pepo majini, toka kwenye kiungo hiki katika jina la Yesu, uondoke na usirudi tena. Kuna mama anatapika pale, mlete katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, mleteni anayetapika hapo, in Jesus name, mlete huyo anayetapika pia. Asante. Saa ya kazi ya Bwana imewadia, wakati wa Bwana ni leo, katika jina la Yesu wa Nazareti. Mlete huyu, sogeze kule, endelea, inua mikono yako juu, in Jesus name, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, pepo majini, ninakuamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, toka na usirudi tena, katika jina la Yesu. Ninakuamuru pepo majini, mshikeni, mshikeni. Hebu waje watu wasaidie, katika jina la Yesu wa Nazareti. Pepo majini, I command you in Jesus name, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyeshinda mauti, amekuharibu mauti, amekuharibu mauti, amekuharibu mauti, amekuharibu Yesu wa Nazareti, amekuharibu, amekuharibu mauti. Naondoka kwa jina la Yesu wa Nazareti, utoke uende. Haleluya, haleluya! Ameshinda Yesu, ameshinda Yesu wa Nazareti, ameshinda mauti. Na kuamuru kwa mwanamke huyu utoke, anzia utosi hadi unyayo, anzia utosi hadi unyayo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, utoke uende, usirudie tena kwake. Naomba tusimame juu watu wote. Soma lile neno ambalo umesoma sasa muda uliopita, Marko mlango wa 15, angalau kwa dakika hizi 5 zilizobakia.
Marko 15 mstari wa 33.
Thank you sir.
Na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale walisema, tazama, anamwita Eliya. Na mmoja akaenda mbio akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha akisema, acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumtelemsha. Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Asante. Naomba hizi dakika 3 zimebakia 5 nizimalizia hapo sasa hivi kwenye hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Juzi nimekwambia na juzi nilikwambia, kwa kupigwa kwake Yesu kwenye waraka wa Petro, kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Uzima wako wa mwili wako hata tunavyozungumza hapa, na uzima huu unaona niko nao hapa, na uzima wa watoto wangu ambao jana walikuwepo hapa, na uzima wa hao wenzangu ambao tumefuatana nao kutoka Arusha, na uzima wa mtu yeyote aliyoko ulimwenguni popote, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, uzima wa mwili wake, yaani kama unavyoniona ninavyotembea namna hii hapa hivi, na uzima wangu baada ya mwili huu, kwa sababu mwili huu unaona nimesimama nao hapa, hautavuka hii dunia kuingia pale Mungu alipo.
Huu mwili huu, hata Eliya ambaye tunavyozungumza hapa yuko mbinguni, alienda na mwili wake. Hata Enoch ambaye ni mtu wa kwanza kwenda mbinguni alienda na mwili wake. Na kuna mahali wanadhani kwamba hata na Yohana, mmoja wapo katika wale mitume 12, yule ambaye wanasema mtume ambaye Yesu alimpenda, inasemekana kwamba inavyoonekana ni kama na yeye ni mtu wa tatu, naye hakufa, hakuzikwa, alipaa juu mbinguni. Ninachotaka nizungumze kwa mkato mkato, umwili huu unaoniona nimesimama nao hapa hautavuka toka ng'ambo hii alafu na kupitiliza hayo mawingu hapo na kuingia juu mbinguni, wala mwili wangu wala mwili wa kwako. Tutaacha huu mwili hapa mavumbini, ulitoka mavumbini utarudi. Ninachozungumza ni hivi, mwili huo unaosimama nao hapo, kinachofanya mwili wako leo hii haujarudi mavumbini ni kwa kupigwa Yesu Kristo pale msalabani, na mwili wangu haujarudi mavumbini. Unaposikia kwenye Yohana mlango wa 10 mstari wa 10, mimi nalikuja ili wao na uzima, kisha wao nao tele. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kifo cha Yesu pale msalabani Golgota hakikuzaa uzima wangu wa mbinguni milele tu. Narudia, kifo cha Yesu Kristo pale msalabani, I repeat, naomba nirudie tena. Kifo cha Yesu, mauaji Yesu aliyotendewa pale msalabani, mauti, mauaji, narudia, mauaji ya Yesu aliyotendewa, Yesu Kristo aliyotendewa. Nisikilizeni, na wakati huu nikiongea hapa, weka mkono wako mahali panapouma quickly. Kama kuna mgonjwa yote, weka mkono wako mahali panapouma, kama ni ugonjwa wa moyo popote. Mauaji, na usiondoe huo mkono kabisa. Mauaji ya Yesu Kristo pale msalabani Golgota hayakuzaa tukio la wewe kusamehewa kwenda jehanamu, na badala yake sasa hivi siku zangu na zako zikiisha, uende mbinguni ukaishi mbinguni milele. Narudia, mauaji ya Yesu Kristo mwana wa Mungu pale msalabani Golgota. Na nikizungumza hivi, Mungu Muumba anasikia, na yeye mwenyewe aliyeuawa akazikwa, Mungu akamfufua Yesu, hivi anasikia na anatuona, na malaika wanasikia na makerubi wanasikia. Uumbaji wa Mungu, hata hii miti wewe unadhani haisikii, inasikia. Maana je, mbona bahari ikasikia Yesu aliposema nyamaza, upepo tulia? Vyote vinasikia. Narudia kusema kwako sasa, wewe mwanadamu kama mimi, mauaji yaliyomtokea Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo, ambaye anasikika kwenye waraka wa Yohana, anasikika pia katika Injili ya Yohana, namuona mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Attention, naomba attention maana nisikilize. Hayakuzaa mauaji ya Yesu Kristo, hayakuzaa sisi kuja kuishi na Mungu mbinguni milele tu, yalizaa uzima huo unaosimama nao hapo wa mwili wako, anzia nyayo mpaka kwenye utosi hapa. Na ndio sababu unaona hapa tangu tunaanza mkutano tarehe 24 mpaka leo, kila siku umati wa watu unaponywa kama utakavyoponywa muda mfupi ujao. Ndiyo maana kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Sasa nikwambie hivi, na mauaji hayo yalikuja kujaje kuhalalisha uzima wa mwili wako, moyo wako, mapafu, figo, mgongo, macho. Mauaji hayo yalikujaje kuhalalisha wewe kuponywa? Ni mauaji ya ile namna. Sasa nisikilize, kwa sababu hata nikwambie nenda nyumbani sasa na mkono wako ukiweka hivi, haufiki mbali sana, utasikia ugonjwa ule umeshaondoka, hata kama ni kensa ya miaka nenda rudi. Naweza nikakwambia sasa hivi nenda nyumbani, shikilia mkono wako hapo hapo hivi, sema asante Yesu kwa kupigwa kwako Yesu pale msalabani. Asante Yesu ugonjwa wangu wa mapafu, asante Yesu ugonjwa wangu wa shinikizo la damu umeshaondoka, na utakuwa umeshaondoka. Mauaji ya Yesu yaliratibiwa na Mungu na yaliratibiwa yawe mauaji yenye uwezo wa kukuondolea ugonjwa wowote kuanzia utosi hadi unyayo.
Kwa nini? Ni yale maumivu Mungu aliyohamishia kwenye viungo vyote vyake Yesu. Viungo, naongea habari ya viungo. Ini la Yesu lilibeba mauti ya ini lako. Ini la Yesu Kristo, ini lake. Wewe hujajua ni kwa nini nasema hapa, enendeni zenu sasa. Wangapi wameshaponywa? Weka mkono wako. Hamjaelewa ni kwa nini unaona umati umesimama pale, watu karibu mkutano mzima wote wameponywa. Unajiuliza wamepona ponaje namna hii? Ini la Yesu, namna ile Yesu ini lake lilivyohamishiwa maumivu ambayo yangeingia kwenye ini la mwanadamu yeyote duniani anayekwenda kukubali Yesu amponya. I wish I really had time. Laiti ningekuwa na muda. Figo zake Yesu, figo zake Yesu, figo zilimaliza. Shetani haruhusiwi tena kushambulia figo zako. Na ndio maana na miaka 44 sijawahi kutibiwa na dawa yoyote na mtu yoyote chini ya mbingu. Miaka 44. Hakuna daktari wala mitishamba wala kafeno iliwahi kugusa mwili wangu, kwa neema tu. Na pale mbinguni Mungu ajue kwamba namsujudia kwa neema tu. Nasema hivi, macho yako, macho ya Yesu yalishapokea adhabu ya macho yako. Mauti ile ambayo ingekuja na kuanza kuleta maumivu kwenye macho yako ilizuiliwa kwa mauti kuingia kwenye macho ya Yesu, kwa mauti kuingia kwenye mapafu ya Yesu, kwa mauti kuingia kwenye mgongo wa Yesu, kwa mauti kuingia kwenye kichwa cha Yesu. Sema kiungo chochote, sema tumbo lako, sema figo, sema miguu, sema mifupa, sema nyama, sema damu. Unaposikia hili neno, kwa kupigwa kwake Yesu ninyi mliponywa. Waingereza wanasema hili neno, it's just a question of appropriating that issue. It's just a question of appropriating it. Yaani ni kuhamisha tu huo ufahamu na kuhamishia kwenye mwili wako basi. Ukiwa na huo ufahamu, unauhamishia tu huo ufahamu. Basi. Basi imeisha. Hiyo ndio imani. Hiyo ndio inaitwa imani ya Injili. Ndio maana unasikia kwenye Marko mlango wa kwanza mstari wa 14, tubuni na kuamini Injili. Tubuni na kuamini Injili. Injili ni matukio ya mwili wa Yesu yaliyotokea. Ni Mungu aliyoko mbinguni akupendaye anipendaye upeo aliratibu iwe hivyo. Sio wewe wala serikali yako wala ukoo wala mchungaji wala askofu wala dhehebu wala dini. Ndio maana habari za kuingia mbinguni, weka dini zote na madhehebu yote pembeni, umsimamishe mbele yako Yesu. Naomba msogee hapa. Muda umetukataa, sio? Muda umetukataa. Sina jinsi ya kuwashukuru. Asante Baba. Njoo wewe umeshika mkono wako kwenye kifua, njoo wewe mwenye moyo, njoo panda kwenye jukwaa. Yesu anaanza na huyu. Njoo panda kwenye jukwaa wewe na shida ya moyo. Nilisema kila mtu aweke mkono wake mahali panapouma. Sasa mimi nimemwona baba bila shaka shida yake ni ya moyo. Njoo Yesu aanze na wewe, labda wataamini hawa watu. Kama ni kwenye sikio, kwenye sikio. Piga magoti hapo. Ngoja Yesu aanze na huyu mbele yenu. Piga magoti hapo. Sema Mwokozi, usema hivyo hivyo. Sema Mwokozi, sasa wote huko. Na mkono wako mahali panapouma. Labda sasa mtaamini mkono Yesu anaanza na huyu sasa hivi hapa. Sema Mwokozi, wote sasa weka mkono, ndio tunamaliza kwenye kipindi cha maombi. Wewe kwa hiyo nikimwambia huyu na wewe sema hivi hivyo. Mkono wako mahali penye shida. Na kule kwenye gari kama kuna mgonjwa mwambie na atoke. Kama anahitaji uponyaji.
Kama hayupo, kama amesimama huko, okay. Usiondoke sasa hivi. Mkono wako weka mahali penye tatizo la kwako. Sema hivi, Baba, sema hivi, na wote sema hivi: Mwokozi wangu Yesu Kristo,
Mwokozi wangu Yesu Kristo, nimekusikia kwa muda mfupi.
nimekusikia kwa muda mfupi kwamba huu matumaini yangu. Mwokozi wangu Yesu Kristo.
Mwokozi wangu Yesu Kristo,
Sasa ni wote huko, ni wote. Magonjwa yako tukimaliza hapa utaona kitu na kichwa na nini na Mwokozi wangu Yesu Kristo, nimesikia habari zako na kushukuru.
Mwokozi wangu Yesu Kristo, nimesikia habari zako na kushukuru.
Matumaini yangu yanaanza kurudi.
Matumaini yangu yanaanza kurudi.
Nimesikia ulivyowambwa, neno lako likisema ulivyowambwa pale msalabani Golgota, ukaingia mautini, mwili wako wa nyama na damu, kama huu mwili wangu pasipo hatia.
Nimesikia ulivyo neno lako likisema ulivyoama pale msalabani Golgota, ukaingia mauti, mwili wangu damu kama huu mwili wangu pasipo hatia, mwili wako Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu
Mwili wako Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, kwa shauri la Mungu Baba yangu wa mbinguni, ukatoka kwenye kiti chako cha enzi ukazaliwa duniani katika umbo la kibinadamu, ukinifuata mimi tu, kuniondoa kwa huruma zako kutoka kwenye mauti yangu iliyoingizwa ndani mwangu na mkuu wa mauti, na mkuu wa mauti, jina lake Ibilisi na Shetani, nyoka wa zamani, kama neno lako linavyosema kwenye Waebrania mlango wa 2 mstari ule wa 14, kwamba
aichukuaye dhambi ya ulimwengu, kwa shauri la Mungu Baba wangu wa mbinguni, ukatoka kwenye kiti chako cha enzi ukazaliwa duniani katika umbo la kibinadamu, ukinifuata mimi tu, kuniondoa kwa huruma zako kutoka kwenye mauti yangu iliyoingizwa ndani mwangu, mkuu wa mauti na mkuu wa mauti, jina lake Ibilisi na Shetani, nyoka wa zamani, kama neno lako linavyosema kwenye Waebrania mlango wa 2 mstari wa 14, kwamba kwa kuwa wana wana mwili wa nyama na damu, vivyo hivyo nawe Mwokozi Yesu Kristo, Baba yangu wa mbinguni, Mungu Muumba, alikuvalisha mwili wa nyama na damu kusudi uje ulimwenguni uhukumiwe pale msalabani mauti kwenye mwili wa nyama na damu, ili kwa kuhukumiwa mwili wako wa nyama na damu uingie kwenye mauti, umharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Shetani, ili kwa kumharibu yeye Shetani aliyekuwa na nguvu ya mauti juu yangu mimi, uniweke huru mbali na hofu ya utumwa wa mauti.
kwa kuwa wana wana mwili wa nyama na damu, vivyo hivyo nawe Mwokozi Yesu Kristo, Baba yangu wa mbinguni, Mungu Muumba, alikuvalisha mwili wa nyama na damu kusudi uje ulimwenguni au uhukumiwe pale msalabani mauti kwenye mwili wako wa nyama na damu, ili kwa kuhukumiwa mwili wako wa nyama na damu uingie kwenye mauti, umharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Shetani, ili kwa kumharibu yeye Shetani aliyekuwa na nguvu ya mauti juu yangu mimi, uniweke huru mbali na hofu ya utumwa wa mauti. Asante Kristo, msamaha wangu.
Asante Kristo, msamaha wangu.
Asante Mungu Muumba, rehema zangu.
Asante Mungu Muumba, rehema zangu.
Na kwa kupigwa kwako basi pale msalabani mimi nimepona.
Kwa kupigwa kwako basi pale msalabani mimi nimepona.
Kiungo changu hapa nilipoweka mkono wangu.
Kiungo changu hapa nilipoweka mkono wangu.
Ee Yesu Mwokozi wangu,
Ee Yesu Mwokozi wangu,
ninajua mshahara wa dhambi ni mauti, nami yamkini mauti hii inayonyemelea kwa kupitia kwenye kiungo changu hapa nilipoweka mkono, asili yake ni dhambi nisiyoijua au ninayoijua, ambayo mimi nimekutenda au siku za nyuma au sikumbuki au nakumbuka.
ninajua mshahara wa dhambi ni mauti, nami yamkini mauti hii inayonyemelea kwa kupitia kwenye kiungo changu hapa nilipoweka mkono, asili yake ni dhambi nisiyoijua au naijua, ambayo mimi nimekutenda au siku za nyuma au sikumbuki au nakumbuka.
Na kwa ajili hiyo Shetani na jeshi lake la mauti likapata mpenyo kuanza mikakati ya kuingiza mauti ndani mwa mwili wangu kupitia kwenye hiki kiungo ambacho nimeweka mkono juu yake mwilini mwangu.
Na kwa ajili hiyo Shetani na jeshi lake la mauti likapata mpenyo kwanza ya kuingiza mauti ndani mwili wangu kupitia kwenye hiki kiungo ambacho nimeweka mkono juu yake mwilini mwangu.
Ee Yesu Kristo, Mungu muumba wangu, ikiwa ni hivyo nimekutenda dhambi yenye kunizalia mauti, njia ya kuingia kwenye kiungo changu na mwili wangu, au ugonjwa huu, mateso haya niliyo nayo sio kutokana na dhambi.
Ee Yesu Kristo, Mungu Muumba wangu, ikiwa ni hivyo nimekutenda dhambi yenye kunizalia mauti, njia ya kuingia kwenye kiungo changu na mwili wangu, au ugonjwa huu, mateso haya niliyo nayo sio kutokana na dhambi.
Kwa vyovyote ninakuangukia nikitazama damu yako ya ondoleo la dhambi zangu, nisamehe toka juu kwenye kiti cha enzi cha rehema aliko Baba yangu Mungu Muumba, ambaye kwa ujinga wangu nimemsukumia mbali, nikatembea kwenye ulimwengu mbovu ulioozeshwa uovu na shetani.
Kwa vyovyote ninakuangukia, nikitazama damu yako ya ondoleo la dhambi zangu, nisamehe toka juu kwenye cha enzi cha rehema aliko Baba yangu Mungu Muumba, ambaye kwa ujinga wangu nimemsukumia mbali, nikatembea kwenye ulimwengu mbovu ulioozeshwa uovu na shetani.
Kwa ujinga wangu naomba siku ya leo narejea nyayoni, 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 miguuni pako, miguuni pako, msalabani, Golgota.
Kwa ujinga wangu narejea nyayoni, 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 miguuni pako, miguuni pako, msalabani, Golgotha.
Baba yangu uliyeketi juu mbinguni, na gairi, najuta, nasikitika, na huzunikia ujeuri, uasi wa maisha yangu, akili yangu, moyo wangu, dhamiri yangu, kukukataa na mimi kuishi maisha ya dhambi na uasi.
Baba yangu uliyeketi juu mbinguni, na gairi, najuta, nasikitika, nahuzunikia ujeuri, uasi wa maisha yangu, akili yangu, moyo wangu, dhamiri yangu, kukataa na mimi kuishi maisha ya dhambi na uasi.
Lakini Mungu, nalikumbuka, nalikumbuka neno lako Yesu akizungumza alipohojiwa na wale watu Mafarisayo na wakuu wa waandishi kwamba ni kwa nini anashirikiana na kula na wenye dhambi.
Lakini Mungu, nalikumbuka, nalikumbuka neno lako Yesu Yesu alipohojiwa na wale watu Mafarisayo na wakuu wa waandishi kwamba ni kwa nini anashirikiana na kula na wenye dhambi.
Ewe Yesu Kristo, nisiyekuona, lakini wewe unayeniona, najua imeandikwa kwenye neno lako Biblia kwamba ukawajibu wale ambao walikuwa wanakushutumu kwa wewe kula na kuzungumza na kuishi na wenye dhambi.
Ewe Yesu Kristo, nisiyekuona, lakini wewe unayeniona, najua imeandikwa kwenye neno lako Biblia kwamba ukawajibu wale ambao walikuwa wanakushutumu kula na kuzungumza na kuishi na wenye dhambi.
Ukawajibu ukawaambia, enendeni mkajifunze maana ya hili neno, nahitaji rehema wala sio sadaka.
Ukawajibu ukawaambia, nendeni mkajifunze maana ya hili neno, nahitaji rehema, wala sio sadaka.
Ukaendelea kusema Yesu Kristo kwamba mwenye afya hahitaji tabibu, ila yule ambaye ni mgonjwa.
Ukaendelea kusema Yesu Kristo kwamba mwenye afya hahitaji tabibu, ila yule ambaye ni mgonjwa.
Ukaendelea tena kusema, sikuja ulimwenguni kutafuta wenye haki, bali nalikuja ulimwenguni kuwaita na kuwatafuta wenye dhambi.
Ukaendelea tena kusema, sikuja ulimwenguni kutafuta wenye haki, bali nalikuja ulimwenguni kuwaita na kuwatafuta wenye dhambi.
Baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwa maneno hayo ya kinywa pekee cha mwanaye Yesu, nafurahi, nafurahi, nafurahi kujua kwamba wenye dhambi kama mimi kwenye uwanja hapa Tarime ndio waliofanya Mungu muumba ukamleta duniani mwanao Yesu Mwokozi wangu na kumfanya ahukumiwe mauti ya mwili wake pale msalabani.
Baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwa maneno hayo ya kinywa cha mwanao Yesu, nafurahi, nafurahi, nafurahi kujua kwamba wenye dhambi kama mimi kwenye uwanja hapa Tarime ndio waliofanya Mungu muumba ukamleta duniani mwanao Yesu Mwokozi wangu, na kumfanya ahukumiwe mauti ya mwili wake pale msalabani.
Ni mimi narejea kwako, narejea kwako, mwana mpotevu, kondoo aliyepotea nyikani, mwituni, asiyekuwa na mchunga.
Ni mimi. Narejea kwako, narejea kwako, mwana mpotevu, kondoo aliyepotea nyikani, mwituni, asiyekuwa na mchunga.
Wewe Yesu, nisamehe dhambi zangu zote, uovu wangu tangu sasa na hata milele.
Ewe Yesu, nisamehe dhambi zangu zote, uovu wangu tangu sasa na hata milele.
Unirehemu kama ulivyomrehemu masikini Bartolomeo.
Unirehemu kama ulivyomrehemu masikini Bartolomeo.
Na umeahidi Yesu Kristo wote wakujiao hautawatupa nje kamwe.
Umeahidi Yesu wakujiao hautawatupa nje kamwe.
Na kuomba Usipunguze sauti. Nakuomba na kukushukuru, niondolee maumivu kwenye kiungo changu hiki ambacho nimefanyika mtumwa wa hofu ya mauti kutokana na shetani kupata mwanya wa kunitesa.
Nakuomba na kukushukuru, niondolee maumivu kwenye kiungo changu hiki ambacho nimefanyika mtumwa wa hofu ya mauti kutokana na shetani kupata mwanya wa kunitesa.
Aondoke kwangu na kazi zake zote, usiteketeze.
Aondoke kwangu na kazi zake zote uziteketeze.
Yesu mponya wangu, msamaha wangu, asante kwa kunitangazia.
Yesu mponya wangu, msamaha wangu, asante kwa kunitangazia.
Enenda zako mwanangu, nimekusamehe dhambi zako.
Enenda zako nimekusamehe dhambi zako.
Asante Kristo, pendo la Mungu, mfalme wa amani, mponya wangu uliyefufuka toka kaburini kwa ajili ya kunihesabia haki.
Asante Kristo, pendo la Mungu, mfalme wa amani, mponya wangu uliyefufuka toka kaburini kwa ajili ya kunihesabia haki.
Na kukubali na kukupokea na kukutumainia tangu sasa.
Nakukubali, kupokea, kutumainia tangu sasa.
Wewe ni uzima na mponya wangu.
Wewe ni uzima, wewe ni mponya wangu.
Sikuoni, lakini wewe uliyeketi juu mbinguni kwenye kiti chako cha enzi, hapa nilipo uwanja wa Tarime duniani Tanzania, wewe unaniona.
Sikuoni, lakini wewe uliyeketi juu mbinguni kwenye kiti chako cha enzi, hapa nilipo uwanja wa Tarime duniani Tanzania, wewe unaniona.
Yesu, asante kunyamazisha mauti ndani mwangu kwenye kiungo, sio hiki tu, na viungo vyangu vyote, anzia utosi wa kichwani mwangu hadi nyayo za miguuni mwangu, nyama yote, mifupa yote, damu yote, ufahamu wote, tabia yangu, maisha yangu, mwenendo wangu, matendo yangu, tangu sasa Yesu miliki na kusimama ndani mwangu katika ukuu wa utakatifu na ukombozi wa uzima uwapao wasiokuwa na msaada popote, nami sina msaada, naomba nipe msaada.
Yesu, asante kunyamazisha mauti ndani mwangu kwenye kiungo, sio hiki tu, na viungo vyangu vyote, kuanzia utosi wa kichwani mwangu hadi nyayo za miguuni mwangu, nyama yote, mifupa yote, damu yote, ufahamu wote, tabia yangu, maisha yangu, mwenendo wangu, matendo yangu, tangu sasa nimiliki na kusimama ndani mwangu katika ukuu wa utakatifu na ukombozi wa uzima wapao wasiokuwa na msaada popote, nami sina msaada, naomba nipe msaada.
Yesu Kristo, nakuamini tangu sasa na milele, na kuomba nisaidie kutokuamini kwangu.
Yesu Kristo, nakuamini tangu sasa na milele, nakuomba unisaidie kutokuamini kwangu.
Ee Yesu Kristo, Mungu muumba wangu, asante kwa kumkubali mwanao Yesu aniponye.
Ee Yesu Kristo, Mungu muumba wangu, asante kwa kumkubali mwanao Yesu aniponye.
Maradhi yangu sasa yameondoka, nami nakushukuru katika jina lako Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Maradhi yangu sasa yameondoka, nami nakushukuru katika jina lako Mungu Baba na la Mwana.
Inua mikono yako juu, sema asante Yesu.
Haipo tena, wala kisukari hakipo tena, wala udhaifu haiwezi katika mwili.
Asante, sema asante Yesu, ugonjwa wangu haupo tena kwenye figo.
Asante Yesu, ugonjwa wangu haupo tena kwenye figo.
Wanaelewa kina mama pale.
Baba nakushukuru, nasema asante, maana magonjwa yangu yote yameisha, magonjwa ya mwili.
Simama mama, simama. Simama uliyeketi hapo kwenye kiti. Simama, hata kama huwezi kusimama utasimama.
Asante Yesu kwa uponyaji wako, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya uponyaji.
Simama kabisa. Haya, teremkeni, njoni, njoni, njoni hapo kwenye nyumba, njoo, njoo.
Pokea sifa.
Na mikono yako juu.
Asante kwa ajili ya asante, asante Yesu kwa uponyaji.
Sema hivyo hivyo hata kama mgongo wako ulishavunjika.
Bwana, asante kwa magonjwa yote yamekwisha, magonjwa yote yamekwisha, magonjwa yote yamekwisha, magonjwa yote ya maumivu makali juu ya mwili yameisha, kisukari kimekwisha juu ya mwili, pressure imekwisha juu ya mwili.
Hakuna nafasi ya mgongo kuvunjika. Ehe, mama, tembea. Tembea na mgongo wako sawa sawa, na tumbo lako na kiuno na kifua. Mikono yako juu. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti, ongeza sauti. Ongeza, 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 ongeza.
Asante Yesu kwa magonjwa yote ya pressure yamekwisha juu ya mwili huu.
Inua mikono yako juu. Uone matukio ya ajabu siku ya leo.
Baba, nasema asante kwa sababu magonjwa yote yamekwisha juu ya mwili huu.
Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Asante kwa sababu kisukari chote kimekwisha. Baba, nakushukuru, asante kwa ajili ya maumivu makali yote yamekwisha juu ya mwili huu.
Endelea. Unasikia mzee Ujiza baba ameanza kuomba. Asante. Inua mikono yako juu.
Asante Yesu kwa sababu pressure haipo tena juu ya mwili huu.
Kama ni ugonjwa, pressure haipo, sema pressure haipo.
Asante Yesu, sukari hakipo tena. Asante Yesu kwa sababu maumivu makali ya kisukari kimekwisha.
Kisukari kimekwenda. Macho yako sasa yanaona, masikio yako sasa yanasikia.
Baba, nakushukuru, nasema asante, asante kwa ajili ya uponyaji juu ya mwili huu. Ninasema asante maana magonjwa yote yamekwisha.
Endelea, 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 endelea.
Asante Yesu, magonjwa yote yamekwisha, kisukari kimekwisha, presha zimekwisha, maumivu makali juu ya mwili huu yamekwisha.
Asante Yesu, maana sasa figo zangu ni nzima. Asante Yesu, mgongo wangu ni mzima. Asante Yesu Kristo, tumbo langu ni lizima.
Asante kwa mimi ni mzima, pokea sifa na Baba, nakushukuru kwa sababu viungo vyote vyote ni vizima, mimi ni mzima Baba, viungo vyote vinafanya kazi juu ya mwili huu.
Asante Yesu Kristo, tumbo langu la uzazi ni lizima. Na sasa hivi naenda kujaliwa mtoto.
Asante Bwana kwa uponyaji.
Kifua, mapafu, moyo, diaphragm, damu yote katika jina la Yesu aliye hai.
Baba nakushukuru, Baba nasema asante, nasema asante, asante kwa ajili ya uponyaji wako Bwana.
Katika jina la Yesu, pepo wachafu ninakuamuru kwa jina la Yesu, pepo kuzimu, pepo majini, upao katika mgongo, katika nyonga, katika macho, kwenye masikio, kwa jina la Yesu Kristo, maradhi yote toka.
Asante kwa uponyaji wako Baba, umeondoa maumivu. Nina nasema asante, asante.
Toka uondoke na usirudi tena katika jina la Yesu wa Nazareti. Pepo majini, toka kwenye kiungo hiki katika jina la Yesu, uondoke na usirudi tena. Kuna mama anatapika pale, mlete katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, mleteni anayetapika hapo. In Jesus name, mlete huyo anayetapika pia. Asante. Saa ya kazi ya Bwana imewadia, wakati wa Bwana ni leo, katika jina la Yesu wa Nazareti. Mlete huyu, sogeze kule. Endelea, inua mikono yako juu. In Jesus name, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, pepo majini ninakuamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, toka na usirudi tena katika jina la Yesu. Ninakuamuru pepo majini, mshikeni, mshikeni. Hebu waje watu wasaidie katika jina la Yesu wa Nazareti. Pepo majini, I command you in Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyeshinda mauti, amekuharibu mauti, amekuharibu mauti, amekuharibu mauti, amekuharibu Yesu wa Nazareti, amekuharibu, amekuharibu mauti. Naondoka kwa jina la Yesu wa Nazareti, utoke uende. Haleluya, haleluya! Ameshinda Yesu, ameshinda Yesu wa Nazareti, ameshinda mauti. Na kuamuru kwa mwanamke huyu utoke, anzia utosi hadi unyayo, anzia utosi hadi unyayo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, utoke wewe, usirudie tena kwake. Mbema kiasoni, unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana, maana mapigo ya moyo yakaenda spidi, sasa nasikia sisikii tena.
Hautaisikia tena. Mpige na Yesu makofi. Alikuwa na shida ya moyo. Hamna cha moyo, hamna cha nini, shika na kofia yako. Kesho wae kwenye mkutano.
Sana.
Kesho wae kwenye mkutano hapa. Na kesho hapa unikumbushe tukifika hapa.
Mungu akubariki.
Huyu baba na kesho tumpe na hela ya kula nyama na kunywa soda na kila kitu na kunywa chai ya maziwa na sukari na kila kitu.
Asante Mungu.
Yes. Pesa makofi. Wengine ambao wameshaponya magonjwa yao, inua mikono yako juu. Kila ambao ugonjwa wako umepona, inua mikono yako juu.